Na leo tuko katika faslu ya kwanza ambapo tutasoma taksimu lkhabari biitibari usulihi ilaina, mgawanyo wa habari kwa kuzingatia kufika kwake kwetu sisi, kuzingatia namna inavyotufikia habari. Yanqasimu lkhabaru biitibari usulihi ilaina ila qismain, habari inagawanyika kwa kuzingatia kufika kwake kwetu sisi kwenda katika vigawanyo viwili. Yani habari kutufikia kwake sisi huwa inagawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, fa in kana lahu turuqun bila hasrin adadi muayyan, ikiwa habari hiyo inazo njia nyingi bila kudhibiti idadi maalum, fahuwa almutawatiru, basi hiyo itaitwa khabarul mutawatir. Maanake ina njia nyingi sana bila kudhibiti idadi maalum, hiyo itakuwa ni khabarul mutawatir. Fungu la pili, wa in kana lahu turuqun mahsuratun biadadi muayyan, na ikiwa habari inazo njia nyingi zilizodhibitiwa kwa idadi maalum, fahuwa al-ahad, basi hiyo itaitwa khabarul ahad. Walikulli minhuma aqsam, na kila kigawanyo kimoja miongoni mwa hivyo vigawanyo viwili, mutawatir na ahad, kila kigawanyo kimoja nacho kina mafungu wa tafasilu na fafanuzi. Saadhkuruha wa ubsituha insha Allahu taala, nitayataja mafungu hayo na nitayakunjua kwa kutaka kwake Allah mtukufu. Wa abdau bibahathil mutawatir, na sasa ninaanza na bahthi ya mutawatir. Almabhathu alawwal, tafiti ya kwanza au mabhathi ya kwanza, alkhabaru almutawatiru, ni khabar mutawatir. Taarifuhu, kielelezo chake almutawatir, taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha, huwa ismu fa'il, nalo ni jina la mtendaji, mushtaqu min at-tawaturi, lililonyambuliwa kutoka kwenye neno at-tawatur, ai maana yake at-tatabuu, ni kufuatana. Ukisema almutawatir, jua kwamba neno hili mushtaqu min at-tawaturi limenyambuliwa kutoka kwenye neno at-tawatur, ikiwa na maana at-tatabuu, kufuatana. Taqulu, utasema unapotaka kulitumia neno hili kilugha, utasema tawatara almataru, ilifuatana mvua. Ai maana yake tatabaa nuzuluhu, kulifuatana kushuka kwake. Ndivyo linavyotumika neno almutawatir katika lugha. Tulitazame neno hili istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Wao wanapozungumza almutawatir, maana yake marawahu adadun kathirun, ni ile hadithi ambayo wameipokea idadi ya watu wengi. Tuhilu aladatu tawatuahum ala alkadhibi, desturi inazuia mabwana hao kukubaliana juu ya kusema uongo. Hiyo ndiyo khabarul mutawatir. Ukitazama ule wingi tu ulioko katika kila tabaka ya sanadi, desturi inawazuia mabwana hao kukubaliana kusema uongo. Hawawezi wote wakasema uongo bwana. Taban. Wa maana taarifi, na maana ya kielelezo nilichotoka kukisoma hapo juu, ai maana yake unaposema alkhabaru almutawatir, unaposema hivyo maana yake huwa alhadithu au alkhabar alladhi yarwihi fi kulli tabaqatin min tabaqati sanadihi ruwatun kathirun, Nayo ni khabar au ni hadithi ambayo wanaipokea katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi yake wapokezi wengi. Huwa alhadithu, nayo ni hadithi, au alkhabar au khabar alladhi yarwihi, ambayo wanaipokea fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka, min tabaqati sanadihi, miongoni mwa tabaka za sanadi yake, ruwatun kathirun, wanapokea wapokezi wengi. Yahkumu alaqlu adatan, kidesturi akili inahukumu, biistihalati, kuzuilika, an yakuna ulaika ruwati, kuwa wapokezi hao, kad ittafaqu ala ikhtilaqi hadha alkhabari, kuwa watakuwa wameafikiana juu ya kuitengeneza habari hii. Yahkumu alaqlu adatan, kwa desturi akili inaziwia, inahukumu. Yahkumu alaqlu adatan, kwa kawaida akili inahukumu, biistihalatin an yakuna ulaika ruwati, kuzuia ya kuwa wapokezi hao kad ittafaqu, watakuwa wameafikiana, ala ikhtilaqi hadha alkhabari, juu ya kuitengeneza habari hii. Yani ule wingi wa wale wapokezi walioko katika kila tabaka, akili kikawaida inakataa kwamba wote hao haiwezekani wakakubaliana juu ya kusema urongo. Huo ulikuwa ni ufafanuzi wa taarifu, lakini tutazame shurutuhu, masharti yake. Khabarul mutawatir, khabarul mutawatir na masharti. Yatabayanu min sharhi taarifi, imekaa wazi au imebainika kutokana na ufafanuzi wa taarifu, anna tawatura, kwamba kutawaturi kwa khabari anna tawatura, kwamba kutawatur la yatahaqqaqu fil khabari, hakuthibiti katika khabari yoyote, illa bisharti arbaa, isipokuwa illa bishurutin arbaa, isipokuwa kwa masharti manne. Hapo ndaparudia ili kae wazi. Yatabayanu min sharhi taarif, imebainika kutokana na ufafanuzi wa taarifu nilotoka kuueleza hapo nyuma. Anna tawatura, imebainika kwamba tawaturi la yatahaqqaqu fil khabari, haithibiti katika khabar, illa bishurutin arbaa, isipokuwa kwa masharti manne. Wahia, nayo masharti hayo, kwanza, an yarwiyahu adadun kathir, habari yenyewe ipokelewe na idadi ya watu wengi. Waqad ikhtulifa fi aqalli alkathrati ala aqwali, na kwa hakika imehitilafiwa juu ya uchache wa wingi juu ya kauli nyingi, wamehitilafiana wanawazuoni. Almukhtaru, lakini kauli iliyochaguliwa, annahu asharatu ashkhas, ni kwamba khabarul mutawatir inatakiwa ipokewe na kundi la watu 10 kwenye kila tabaka ya sanadi wawepo watu 10. Na ukitaka kulijua hili katazame katika kitabu kinachoitwa Tadribu Rawi, juzu ya pili, sahifa ya 177, utaona kauli iliyochaguliwa annahu asharatu ashkhas, ni kwamba wanatakiwa wawe watu 10 kwenye kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanad. Hilo ni sharti la kwanza, watu 10. Sharti linalofuatia antujada hadhihi alkathra, upatikane wingi huu fi jamii tabaqati sanadi, katika tabaka zote za sanadi. Sharti la tatu antuhila aladatu tawatuahum ala alkadhibi, desturi iziwie kukubaliana kwao juu ya kusema urongo. Desturi izuie, yaani ukiwatazama watu wenyewe unaona hawa hawawezi kusema uongo hawa. Ukitazama namba 2 huku chini ya mstari utaona wadhalika ka an yakunu min biladi mukhtalifa, na hilo linatakiwa kama vile wawe hao walopokea wanatoka katika nchi tofauti, wa ajnasu mukhtalifa, na jinsia tofauti, wa madhahibu mukhtalifa, na hiyo wanatoka katika madhehebu tofauti tofauti, wa mashabaha dhalika, na yale yanayofanana na hilo, wa binau ala dhalika, na kwa kujengea juu ya hilo, faqad yakthuru adadul mukhabbirina, kwa hakika hutokea Ikawa ni kubwa idadi ya wenye kuelezea habari. Wala yathbutu lilkhabari hukmu lmutawatiri, na wala isithibiti katika habari hukumu ya mutawatir. Kwa nini? Kwa sababu desturi haijazuia kukubaliana kwao kusema urongo. Waqad yaqillu aladadu nasabiyan, na kwa mnasaba idadi inaweza ikawa ni ya watu wachache. Wayathbutu lilkhabari hukmu lmutawatiri, na ikathibiti kwenye habari hukumu ya mutawatiri. Wadhalika hasba ahwali ruwati, na limekuwa hilo kufuatana na hali za wapokezi wa hadithi. Wanaweza wakawa ni wachache, lakini ukiwatazama namna walivyo ni mathika, waadilifu, wa kweli, mahafidhi, wana sifa za kila aina, ni wachache lakini kukathibiti hukumu ya mutawatir. Hapo alikuwa anafafanua hili jambo la tatu, antuhila alada, desturi iziwie, tawatuahum ala alkadhib, kukubaliana kwao juu ya kusema uongo. Sasa wanaweza wakawa wachache, lakini desturi ikazuia kwamba kwa mabwana hawa pamoja na uchache wao hawawezi kusema uongo, kukathibiti hukumu ya mutawatir, eh? Na nne, an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, uwe mwegemezo wa habari yao hisia. Mwegemezo wa habari yao uwe ni hisia. Inakuwaje hisia? Kaqaulihim, kama vile kusema kwao, sami'na, tulimsikia Mtume, au raaina, au tulimuona Mtume, au lamasna, au tuligusa. Kugusa ni hisia pia, au kadha wa kadha wa kadha. Ama in kana mustanadu khabarihim al-aql, ama ukiwa mwegemezo wa habari yao ni akili tu, kalqauli bihuduthi alalami mathalan, kama vile kauli inayozungumzia kuhusu kuzuka kwa ulimwengu kwa mfano, fala yusamma alkhabaru hinaidhi mutawatir, haitoitwa habari wakati huo kuwa ni mutawatir. Lazima iwe ni kwa hisia, umemsikia Mtume, umemuona Mtume, itakuwa ni mutawatir. Sasa tutazame hukmuhu, hukumu yake. Almutawatiru yufidu alilma adh-daruriya, mutawatir inafidisha elimu ya lazima. Ai maana yake alyaqiniyu, inafidisha elimu ya yaqini. Alladhi yadhtaru linsanu ila tasdiqi bihi, ambayo analazimika mwanadamu kuisadikisha elimu hiyo, tasdiqan jazima, usadikisho wenye nguvu. Kama yushahidu al-amra binafsihi, kama yule aliyelishuhudia jambo yeye mwenyewe binafsi yake kashuhudia, hakuambiwa. Kaifa la yataraddadu fi tasdiqihi, vipi hasitisiti katika kuisadikisha habari hiyo au katika kulisadikisha hilo jambo aliloshuhudia kwa nafsi yake. Fakadhalika alkhabaru almutawatir, hivi ndivyo ilivyo khabarul mutawatir. Lidhalika, kwa sababu hiyo, kana almutawatiru kulluhu makbulan, zimekuwa mutawatiri zote ni zenye kukubaliwa. Wala hajatan ila albahthi an ahwali ruwatihi, wala hakuna sababu ya kutafiti kunako hali za wapokezi wake. Unaikubali moja kwa moja ikipata sifa hiyo. Kwa hiyo hukumu yake ni nini? Hukumu yake yufidu alilma dharuria, inafidisha elimu ya lazima, ay alyaqinia, elimu ya yaqini. Unalazimika wewe kusadikisha, hakuna hoja tena mbele ya khabarul mutawatir. Lakini tuangalie aksamuhu, vigawanyo vyake. Yanqasimu alkhabaru almutawatiru ila qismain, khabarul mutawatiri imegawanyika kwenda katika mafungu mawili. Huma, nayo mafungu hayo mawili, lafdhiyun wa maanawiyu. Kuna khabarul mutawatir ya lafdhi na kuna khabarul mutawatiri ya maana. Tukiangalia almutawatiru lafdhiyu, mutawatir ya kimatamshi, huwa ma tawatara lafdhuhu wa maanahu, nayo ni ile hadithi ambayo imetawaturi lafdhi yake na maana yake, yaani namna walivyoipokea lafdhi yake na namna walivyokubaliana kwenye maana, hakuna ikhtilafu. Wote wamepokea kwa lafdhi hiyo na wote wamepokea kwa maana hiyo. Sasa hii inaitwa almutawatiru lafdhiyu. Mithlu hadithi, mfano wa hadithi Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote atakayenisingizia mimi kwa kukusudia, basi aandae makazi yake motoni. Rawahu bid'atu wa sab'una sahabiyan, wameipokea hadithi hii karibia maswahaba 70 kwa lafdhi hii hii na kwa maana hii hii, na ndio maana ikaitwa almutawatiru lafdhi. Lakini almutawatiru almaanawiyu huwa ma tawatara maanahu duna lafdhihi, nayo ni ile hadithi ambayo imetawaturi maana yake kinyume na lafdhi yake, yani wamepokea kwa pamoja kwa maana hiyo hiyo, lakini wanatofautiana kwenye matamshi. Yani ni hadithi ambayo imepokelewa na karibia maswahaba wote kwa maana moja, lakini wanatofautiana kwenye matamshi. Mithlu ahadithi raf'i lyadaini fi dua, mfano wa hadithi zinazoelezea kunyanyua mikono miwili wakati wa kuomba dua. Faqad warada anhu sallallahu alayhi wasallam au faqad wurida anhu, zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nahau mi'ata hadithi, kiasi cha hadithi 100. Kullu hadithin minha, kila hadithi moja miongoni mwa hizo hadithi 100, fihi, ndani yake, annahu rafaa yadaihi fi dua, kuna maelezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake wakati wa kuomba dua. Lakinaha fi qadaya mukhtalifa, lakini tendo hilo lilikuwa katika matukio tofauti. Sasa kule kutofautiana kwa matukio ndio ikaonekana kuwa almutawatiru almaanawiyu, wanakubaliana kwenye maana lakini wanatofautiana katika matamshi. Kwa hiyo akasema fakullu qadiyati minha, basi kila tukio miongoni mwa hayo matukio lam tatawatar, halikufanana. Walqadru almushtaraku bainaha, na kiasi chenye kushirikianwa baina yake katika hadithi hii, wa huwa rafu inda dua, nayo ni maana ya kunyanyua mkono wakati wa kuomba dua. Wote wameshirikiana kwenye hilo. Tawatara bi'tibari majmu'i turuqi, hadithi hii imetawaturi kwa kuzingatia mkusanyiko wa njia, lakini kukatofautiana sasa kwenye lafdhi hiyo. Ukitazama huku chini ya mstari utaona maelezo haya yanaelekezwa, katazame katika Tadribu Rawi juzu ya pili sahifa ya 180. Hiyo ndiyo almutawatiru almaanawi. Ujuduhu, kupatikana kwake hizi hadithi ambazo ni mutawatir. Yujadu adadu la ba'sa bihi min alahadithi almutawatira, hupatikana idadi isiyokuwa na ubaya wa hadithi ambazo ni mutawatir. Minha, miongoni mwa hizo hadithi, hadithul haudhi, ni hadithi inayozungumzia haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, ile hadithi ambayo litakwenda kundi, litanijia kundi la maswahaba, mimi nikiwa katika haudhi, litazuiliwa, nitasema maswahaba wangu, maswahaba wangu, kisha mimi nitaambiwa haujui walichokifanya baada yako. Hadithul haudhi. Wa hadithul mashi ala alkhuffaini, na hadithi inayoelezea kufuta juu ya hofu mbili, ni viatu ambavyo unaweza ukavalia juu ya viatu vingine, pia ni katika mutawatir. Wa hadithu raf'i lyadaini fi sala, na hadithi inayoelezea kunyanyua mikono miwili katika swala. Wa hadithu nadhara Allahu mraa, na hadithi inayoelezea namna ya Mwenyezi Mungu kumneemesha mtu aliyehifadhi hadithi za Mtume swalla sallam. Wa ghairaha kathiri, na nyinginezo nyingi tu. Lakin lau nadharna ila adadi ahadithi al-ahad, lakini lau tutatazama kwenye idadi ya hadithi ambazo ni ahadi, la wajadna anna al-ahadith al-mutawatira qalilatun jidda, tutakuta kwamba hadithi mutawatiri ni chache mno, binisbati laha, kwa mnasaba wa namna zilivyo, kwa sababu masharti yake yamekuwa ni magumu, kwa lazima tutazikuta ni chache mno. Sasa kwa kumalizia, tutataja ashharul musannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika hadithul mutawatira.
Laqad i'tana alulamau bijam'i alahadithi almutawatira, na kwa hakika wamejishughulisha wanawazuoni kukusanya hadithi ambazo ni mutawatira. Wajaalaha fi musannafi mustaqilli, na wakaziweka katika vitabu vyenye kujitegemea. Liyashula ala talibi rujua ilaiha, ili iwe ni vyepesi juu ya mwanafunzi kuzirejea hadithi hizo. Famin tilka almusannafat, basi miongoni mwa vitabu hivyo ambapo ndani yake kuna hadithi ambazo ni mutawatiri, kitabu cha kwanza kinaitwa Al-Azharul Mutanathira fil Akhbari Almutawatira Lisuyuti. Kitabu hiki kimetungwa na Imamu Suyuti, wa huwa murattabu ala al-abwab, nacho ni kitabu kilichopangwa kwa milango. Kwa ukitaka hadithi ambazo ni mutawatir, nenda kaangalie katika kitabu hiki utazikuta humo. Lakini kitabu cha pili kinaitwa Qatful Azhari Lisuyuti, aidha ni kitabu cha Imamu Suyuti pia, wa huwa talkhisu lilkitabi sabiqi, nao ni ufupisho wa kitabu kilichotangulia. Pia unaweza ukakitafuta hiki, ndani yake kuna hadithi ambazo ni mutawatira. Kitabu cha tatu Nadhmul Mutanathir min alhadithi almutawatiri li Muhammad ibn Jaafar al-Kattani. Kitabu hiki ni cha Muhammad ibn Jaafar al-Kattani. Ukitaka hadithi ambazo ni mutawatir, nenda katazame katika kitabu hicho. Leo tutaishia hapa mabhathi ya mwanzo hiyo, lakini tutakuja kuingia katika mabhathi ya pili sasa. Kikubwa zaidi, ndugu msikilizaji, ili kutuunga mkono, usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Zainab, ya Masjidi Zainabu TV Nyashishi. Faida ya kusubscribe ni wewe kupata notification mapema, yani unapata taarifa kwamba somo jipya limewekwa na unakuwa wa kwanza kustafidi. Lakini usiache kushare ili na wengine waweze kupata faida. Wakipata faida wengine, wewe unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tusameheane mahala ambapo tumeteleza, kwa sababu hizi ni fani za watu, si zetu hizi. Walkamalu lillah, na ukamilifu ni wa Allah. Tumuombe Allah jalie tawfiki, wallahu wali tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.